Ndani ya Smoke Planet na red carpet tuko na mwanadada mwigizaji, mimi napenda kumuita legend kwa sababu na zamani sana, Johari. Tutapiga naye story hapa kwenye red carpet. Habari yako Madam Johari?
Fanya hivyo, lakini umri wangu mimi hauniruhusu kufanya hivyo. Ni vitu ambavyo nimeshapita. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba siwalaumu, lakini nawaacha wacheze na umri wao, kwa sababu
Wewe ulifanya hivyo kwenye umri huo,
inategemea na kazi. Mimi wakati na umri kama wao ilikuwa ni analog, sio hivi.
lakini ingekuwa wakati huu mambo yangebadilika.
Sijui kama ningeweza kufanya, lakini ingekuwa tofauti kidogo.
Huoni kama tunaweza tukatengeneza ladha nzuri endapo tukaona wasanii wa Bongo Flava wakihusika kwenye kazi za movies, akina Harmonize wanafanya vizuri, tunaweza kuona katika movies kina Diamond, kina Alikiba, au kuna changamoto gani hatuwaoni ya watu kwenye kazi yenu, lakini nyinyi tunaweza tukaona kwenye kazi zao?
Kwanza, cha kwanza, story yoyote ina mkasti. Kwa hiyo kama itatokea story ina mkasti Harmonize ataweka, ina mkasti Alikiba atamweka, kama ina mkasti Diamond atawekwa. Kwa hiyo kama haijafikia hivyo, sidhani kama yenyewe hawakatai kupita huko. Sema tu ni kwamba story zinakuwa hazia wakati. Usijali, ikitokea tutafanya nao kazi.
Madam, unaweza kuongea kitu gani juu ya watu ambao wanasema wasanii wa Bongo Movie wa kike wa zamani wana majina makubwa tofauti na kipato, tofauti na wasanii wa sasa hivi ambao wanakuja wa kike upcoming, wana maisha mazuri, wana mafanikio, wanashoot series fulani, mara kanunua Harrier, lakini kwenu nyinyi hiyo haipo. Sawa sawa watu wanavyomwandama Wema Sepetu. Unaweza kuongea kitu gani?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba wasanii wa zamani ni watu ambao wamejikita kwenye maadili sana. Ni wasanii ambao wanafanya sanaa ya ukweli na wamejikita kwenye maadili. Sisemi hivyo kwamba wasanii wa sasa hivi hawajajikita kwenye maadili, no. Sisi tunaishi kwa kufuata kazi, hawaishi kwa kufuata tufanye nini ili tuweze kutrend mjini. Hicho ndio kinachowafanya wasanii wenzangu wengi wawe nyuma kutokana na hicho kitu, kwamba tunapata kazi yangu hii initoe, sio kiki hii initoe. Hicho ndio kikubwa sana.
Ni kweli, lakini wasanii wa Bongo Movie wa kike wa zamani hamna pesa.
Unajua kuwa na pesa sio lazima ujitangaze. Wasanii wengi tu wana maisha yao makubwa, lakini hawajitangazi kwa sababu hawahitaji kuishi kwa ajili ya kiki. Ila wasanii wanaohitaji kuishi na kiki ndio mnaoona mitandaoni, lakini kuna wasanii wakubwa wengi sana wanaishi maisha mazuri sana bila kiki. Maisha sio kiki. Kiki ina maana unatafuta riziki. Ukiwa hutaki kiki ina maana wewe ushapata, unatakiwa ufanye kitu ambacho kimekuleta kwenye tasnia yako.
Okay. Sawa, madam, Bongo Movie imerudi sasa hivi ila ina utofauti kidogo. Ila mwanzo ilikuwa imechangamka, tunaona vitu vizuri vinaenda mpaka nje ya nchi. Sasa hivi tunaona kuna utofauti. Hatuoni yale mashindano ya kuona mpaka kama alivyokuwa anafanyaga Malem Kanumba, mara kwenda huku mara kwenda huku. Sasa hivi hatuoni hivyo. Mnahisi mnakwama wapi?
Kifupi ni kwamba kwenda nje sio kwamba tumejikita kwenye tasnia, kwa sababu mimi ninachokiona kwa sasa hivi tasnia yetu iko vizuri sana, kwa sababu naweza nikasema kwamba tasnia sasa hivi kila msanii ukimpigia simu anashuti, si ndio? Maana kushuti na maana ni kazi ambazo zinakuja sokoni na tasnia iko vizuri. Kwenda nje ya nchi hiyo ni swala lingine. Kuna mtu mwingine ana nje ya nchi kutembea tu, lakini akifika kule akipiga picha wote utamuona anafanya kazi ya sanaa. Kwa hiyo lazima kwa tasnia yetu tujipange kwanza ndani ili tuweze kutoka nje zaidi. Yeah.
Tutegemee kuwaona Bongo Movie kwenye Netflix kwa sababu tumeona kuna baadhi ya watu tayari wameshaingia. Tumemwona dada yetu Irene kama sikosei, lakini pia tumemwona Idris, wapo Netflix. Tunawataka wale wakongwe ambao tulianza kuwaona zamani, tuone nao wameingia kidogo kwenye Netflix at least, tujue kwamba Bongo Movie yetu ile ya zamani imetusaidia tumefika pale.
Mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba ndoto zangu si hapa nilipo na bado niko kabisa zaidi. Soon kuna vitu vikubwa vitakuja kutoka kwangu na kutoka Empire Lokoma. Kwa hiyo kuna vitu vinakuja, naweza nikasema kwamba katika maisha ya leo tuliojiwekea Tanzania, sio kila kitu chako cha asili ukiseme, ila kuna kitu kikubwa sana kinakuja. Kwa hiyo siwezi nikaongea, naweza nikatoa siri sana, lakini naweza nikasema coming soon yangu ni nzuri na inafurahisha zaidi.
Maisha ni kupanda na kushuka, Madam Johari. Kama binadamu, kama kijana au mtu yoyote, kipi ukifanye ku maintain Yasishuke ukaharibikiwa.
Cha kwanza katika maisha hamna kitu kizuri maintain, ujue kwanza unatafanya nini. Ukishajua nini unachokifanya, sidhani kama unaweza ukapotea. Mimi kwenye maisha yangu nachoamini kwamba kazi yangu naoifanya niko makini nayo sana. Kwa hiyo malengo yangu nayatembelea yale yale, siwezi kupotea. Cha msingi ni kwamba tu kwamba ukitaka kushuka ni wewe mwenyewe, msanii mwenyewe, na ukitaka kupanda ni msanii mwenyewe. Naweza nikasema kwamba nilikuwa ni producer wa kwanza Tanzania wa kike kufanya filamu, na mpaka sasa hivi naweza nikasema ni producer ambaye nimesimama mpaka leo na